Tunajua wote kwamba Lulu Diva yupo katika wakati mgumu na tunaona mastaa mbalimbali wameweza kujumuika naye kwa ajili ya kuweza kumpa faraja na kuweza kumpa pole kwa kufiwa na mama yake mzazi, ambapo tunaona kilichotokea ni kwamba mama yake Lulu Diva ameweza kufariki na tunaona msiba sasa hivi unaelekea kule Muheza Tanga. Sasa tunaona aliweza kuposti au sio, aliweza kuposti picha ya mwisho Lulu Diva akaandika, aliweza kuweka tu picha tu, lakini pia tunaona watu mbalimbali wameweza kujitokeza kutoa pole ya msiba ikiwemo media ya Wasafi, media ya Diamond Platnumz, lakini pia tunaona watu mbalimbali wameweza kufanya interview, lakini pia tunaona wasanii kama Idris Sultan aliweza kuwa pale, lakini pia meneja wa msanii Diamond Platnumz Babu Tale na official DJ Diamond Romy Jons, baba wa msanii Diamond Uncle Shamte, msanii wa hip hop Maarifa Big Thinker tayari wameshafika nyumbani kwa msanii Lulu Diva kwa ajili ya kumpa pole na faraja msanii huyo kwa kumpoteza mama yake. Na tunaona ameandika hashtag RIP Mama Lulu Diva. Lakini pia tunaona kama nilivyokuambia Idris Sultan aliweza kuwepo pale msibani, na tunaona mmoja kaandika rest in peace Mama Diva. Kunduchipi kaka, ungesema ni ndugu wa karibu au rafiki wa karibu, ungesema nyie mama anauma, au sio? Na kweli mama kweli anauma. Mwingine kama mama mara Mtongani mara Mbezi, ona mshanipoteza sasa. Mshampoteza huyu shabiki alikuwa anatamani kufika pale Mtongani, au sio? Tunaona msanii mwingine aliyefika pale ni Madee, mastaa mbalimbali, ambapo tunaona Madee aliweza kufika pale katika maeneo ya Mtongani kama inavyosemwa na wengi, lakini pia tunaona Mama Dangote aliweza kufika pale. Tunamwona pia Quick Rocka ameweza kufika pale, Esma Platnumz, lakini pia bila kumsahau Foby Official aliweza kufika pale, na tunaona hawa wote waliweza pia kumpa pole Lulu Diva. Kwa mfano tunaangalia Mama Dangote aliweza kutoa maoni yake na kuandika Mungu akutie nguvu kwenye wakati huu mgumu, Lulu Diva pole sana mama. Na tunaona comment ni nyingi sana. Mmoja kaandika pole sana jamani dada Lulu Diva. Mwingine anasema Allah amuondolee adhabu za kaburini mama Lulu. Mwingine anasema pole sana Diva, kazi ya Mungu haina makosa. Mwingine akaandika pole sana ndo tulipo mwendo huu. Mwingine akaandika pole sana. Lakini pia ukiachilia mbali na Mama Dangote, pia tunaona Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ameweza kutoa pole na ameandika pole sana Lulu Diva kwa kuondokewa na mama yako kipenzi, Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Na tunaona mmoja kaandika pole sana Lulu Diva, mwingine akaandika pole nyingi sana kwake, inna lillahi rajiun, kama sikosei. Mwingine kaandika apumzike kwa amani tu. Mwingine kaandika rest in peace mama Lulu Diva. Lakini ukiachilia mbali na Esma Platnumz na kupeleka kwa Diamond Platnumz. Diamond naye pia ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na msiba mzito, na kupitia ukurasa wake wa Insta story aliweza kuweka maoni yake. Hapo aliandika stay strong, yani awe imara Lulu Diva, yani awe imara sana kwa msiba mkubwa uliomkuta. Lakini ukiachilia mbali na Diamond Platnumz, tunaona pia hata Harmonize ambaye ni msanii kutokea pale label ya Konde Gang ameweza kutoa maoni yake na kuandika pole sana Lulu Diva. Pia tunaona wasanii mbalimbali waliojitokeza, nishakutajia Madee, nishakutajia Quick Rocka, lakini pia tunaona Aristote mzee wa vikao ni mmoja kati ya wasanii waliofika katika msiba nyumbani kwa Lulu Diva na kutoa pole na faraja kwa Lulu Diva kwa kumpoteza mama yake mzazi. Aristote naye pia alifika, na Aristote naye pia nadhani ametoa maoni yake na kusema pole sana ndugu yangu kwa kuondokewa na mama. Lakini pia tunaona mwanamitindo na mbunifu wa mavazi Rio Power Official ni mmoja ya mastaa waliofika msibani nyumbani kwa Lulu Diva. Lakini pia tunaona wasanii wengine kadha wa kadha waliweza kufika. Lakini pia bila kusahau mama mdogo wa Lulu Diva aliweza kutoa kitu ambacho aliweza kutoa sababu ambazo zilizopelekea mpaka kufikia mauti kwa mama yake Lulu Diva. Yani kitu kile ambacho kilifanya mpaka aweze kupata matatizo kidogo. Sasa tunaona kwa muda mrefu alikuwa anaumwa, lakini pia tunaona watu wengi sana pia wameweza kutoa maoni yao. Lakini ndio hivyo, ndo kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina makosa. Tunaona jinsi ambavyo watu wanaondokewa na ndugu zao. Lakini pia tunaona Steve Nyerere alitoa maoni yake jana na kuandika, pole sana Lulu Diva kwa kufiwa na mama kipenzi, najua ulimpenda na ulisimama na mama kwenye shida na raha, hasa pindi mama alivyokuwa anapitia, wewe ulisimama na mama, pole sana sana. Ni ngumu kuamini, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Lulu, nawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki, hasa kipindi hiki kigumu. Pole sana dada. Huyu ni Steve Nyerere ambaye tunaweza kumuita kama kaka wa Lulu Diva kwenye kiwanda cha filamu, lakini pia ni mtu wa karibu sana. Lakini kuna watu wengine ningesema du, Lulu Diva alimpenda sana mama yake. Mwingine anasema kwamba unatafuta nafasi ya wenyekiti. Da, Mungu alimpenda sana lakini Mungu kampenda zaidi. RIP mom. Mwingine akaandika pole sana dada mpambanaji, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mwingine sema pole yake mama, mama anauma sana, pole yake jamani. Mwingine sema da, may her soul rest in peace. Huyo ni shabiki alitoa maoni yake kuhusiana na issue nzima na msiba mzito uliomkuta Lulu Diva kwa kuondokewa na mama yake kipenzi. Na tunajua mama anauma, na pia tunaona mastaa mbalimbali wameweza kwenda kufika, wamejitokeza pale kwenda kumpa pole, lakini pia kuweza kumpa faraja ndugu yao Lulu Diva. Kwa hiyo nadhani kesho kwa kama sitakosea ni kwamba wataelekea kule Muheza Tanga na pia kwa ajili ya maziko. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.